Tunazungumza mchezo wa masumbwi, ndosi, nakozi, ngumi, jiwe na mambo mengine yote, lakini tunakwenda kuzungumza kile ambacho kimeshika hatamu kwenye magroup ya ngumi, kwenye mitandao ya kijamii na kwingineko, kuhusiana na kile ambacho kinaonekana kama wadau wakubwa kwenye mchezo wa boxing, kampuni ya Azam Media, kuonekana kwamba yametokea mazonge na ni kama wanataka kutema bungo hivi. Tukaona tuzungumze na mapromota ambao wao ndo wanakaa mezani na viongozi wa Azam kwenye kutengeneza deals zote kabla mabondia hawajakwenda ulingoni. Aliye mbele yangu ni Brother Baraka kutoka HB SADEC Boxing Promotions ambao wanamsimamia Fadhili Majiha kwenye mambo yote. Baada hili limetokea, unafikiri hili linatoa taswira gani kwenye mchezo wa ngumi kwa kuona Azam anapata na mambo ambayo yanaonekana ni kama anataka kumrudisha nyuma hivi? Chanzo ni nini unafikiri?
Chanzo siwezi nikaa na uhakika kwa sababu hapa ni watu wawili tofauti au ni kampuni mbili tofauti ambazo zina matatizo yao wenyewe binafsi. Lakini ninachoweza kuongelea kwa ujumla ni kwamba sio taswira nzuri, ni mbaya, mbaya. Tena mbaya kuliko zote zilizotokea, kuliko hata yale mapambano kuvunjika. Kwa sababu media zipo nyingi, bila kuzikosea heshima media nyingine, lakini media ambayo imejitoa kwa ajili ya kupeleka viral huu mchezo ni Azam. Kwa hiyo taswira ni mbaya tu, jibu la ujumla wake mbaya kabisa, ambayo bado tunatamani ionekane kama ni ndoto, sio kweli.
Kitu kibaya kabisa kwa
Kitu kibaya kabisa kuwahi kufikirika katika tasnia ya ngumi, kitu kibaya. Kwa hiyo maana yake ni zile hatua 11 mbele afu mnarudi hatua 20 nyuma. Sasa kama ukijipongeza ukasema ni nzuri, huo ni ulevi. Ni hatua mbaya kabisa kuwahi kutokea.
hili ni anguko la mchezo wa ngumi ama tunatokaje hapa?
Mimi binafsi bado naona kama ni ndoto na siamini kama itakuwa ni hivyo. Lakini kama ikitokea ni poromoko. Unajua kuna anguko na poromoko, yani ni poromoko la jumla kingumi.
Kwa maana yake inawezekana kina HB mka struggle kidogo. Nani anaumia kwenye hii? Kama Azam anataka pembeni, mapromota nyinyi au wote nyinyi?
Stakeholders wote, stakeholders wote wanaumia wote, hata Azam mwenyewe anaweza kaumia kwa sababu hata naye imempa heshima kubwa kiasi fulani, lakini mpaka anafikia maamuzi hayo, kama kweli atakuwa ameafikia, sijui sasa atakuwa amepima anacho gain na anachopoteza, lakini kiukweli ni poromoko, sio anguko. Tukiita anguko bado hatujamaanisha. Bado hatujamaanisha, yani ni kifo, si kitu kizuri. Though pengine anaweza kaendelea, lakini hayatofikia hapa tulipokuwa tumefikia, kwamba hatua tulizokuwa tumepiga ni kubwa sana, lakini hatua tunazorudi ni kubwa nyingi zaidi ambazo hazina maana.
Kwa sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amejitanabaisha kabisa kwamba ni mama yetu, anaweka sana mkono kwenye michezo. Tuna wizara ya michezo ambayo iko chini ya mzee wetu Ndumbaro pamoja na kijana Mwana FA Mwajuma Hamisi. Lakini BMT pale wapo kina dada yetu kina Neema na TPBRC na wadau ambao wanashikilia kwa sasa. Kwa ujumla huoni kama hawa wanaweza kutuponya kwenye hili?
Mimi kwanza bado siamini. Kwa hiyo kwa sababu mimi ni kama mtoto wa hao wote wa Azam na sikufika hapa. Azam wamenifikisha hatua ndefu sana mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo huwezi ukamshauri mzazi wako kuhusu uzazi, hiyo haiwezekani. Lakini naamini kuna watu wanaosikia, na kwa sababu ni stakeholders wote ambao wameathirika. Kwa hiyo naamini na wenye mamlaka hawatoliona wakalifumbia macho, aidha kwa ushauri, aidha kwa kuwaita, aidha kwa kuwabembeleza, yote inawezekana. Lakini hata vile vile tuangalie, kuna vyombo vingi ambavyo vinaweza vikafanya hivyo, lakini kwa nini havikuweza kufanya hivyo? Huyu kathubutu. Kwa hiyo it's like kijiji chenu mmempata msomi ambaye ndo amefaulu labda kwa wakati ule shule ni chache, kafaulu kwenda sekondari, afu amefika sekondari kule akasema mimi sitaki kusoma. Mfano wake ni huo.
Yeah.
Kwa hiyo yes, anamlimchangia hela though sasa yes. Kwa hiyo sio kitu kizuri kabisa. Yaani mimi bado natamani ionekane kama ni ndoto. Sidhani kama itakuwa ni hivyo. Kwa sababu bado wao ni wasikivu na kuna watu wengine stakeholders wengine wanaliona ili kwamba sio zuri. Naamini sidhani kama kuna hata mmoja ambaye anaona kwamba hili ni zuri. Naamini bado kuna njia nyingine inaweza ikafanyika alafu wasifikie maamuzi haya.
Fadhili Majiha, bondia nambari uno, nambari moja.
Yes. Yes.
Ukiwachukua bondia wote kutoka nchi imepata uhuru, yeye anakaa nambari moja.
Ndio.
Tumetoka Mbeya. Baada ya Mbeya nini kinafuata kwa Fadhili Majiha?
Pamoja na hii disaster inayotokea kwenye Azam siwezi nikaongea mengi, lakini tuna offer sasa nyingi sana.
Tuna ofa nyingi na bado tunaendelea kupokea ofa za ndani na za nje ya nchi. Sio ndani tu, za ndani na za nje ya nchi. Kwa hiyo bado tunadadavua, tunaangalia ipi ambayo kwetu ni nzuri zaidi. Lakini sasa hivi moto umewaka, ila sasa hatutaki kumchosha kwamba azoeleke midomoni mwa watu kwa sababu aishaonyesha alichokuwa nacho. Kwa hiyo tunataka, na kwa ajili ya afya, tunampa muda miezi miwili mitatu, anapumzika. Baada hapo tunaingia kwenye fight, lakini ofa zipo na soon tutarudi, kwa sababu wewe umekuwa ni mdau mkubwa.
Kabisa familia.
Tutarudi, tutakwambia, lakini ofa zipo nyingi.
Hata
Kwa hiyo swala sio HB tu, hata mimi HB nikisema sasa hivi, kwa sababu Azam mwenyewe tayari washantia ngumi kama hivyo unavyosema, nikisema sana kaa pembeni, lakini bado kuna wadau wengi ambao wanataka kujitokeza kama ilivyokuwa kwa Dasada. Kwa hiyo kuna ofa nyingi ambazo ziko pale.
bwana ndoto yake sana Naoya. Kila siku kizungumza na Fadhili Majiha anamtaja sana bwana. Juzi hata alikuwa anapigana na Naoya nikasema da, huyu atakuja kufa na Fadhili Majiha siku moja.
Usishangae atakayekuja atakuja zaidi ya Naoya. Usishangae. Alafu mimi nimekuwa nikikwambia vitu hivyo. Sema tu unanichokoa sana. Kwa hiyo inawezekana akaja zaidi ya Naoya. Sisi tunapiga hatua kwenda mbele. Kutoka hatua ya kwanza, pili, ya tatu tunavyoenda ni mbele. Sasa hivi tayari tuna hadhi ya kupigania silver. Tuna hadhi ya kupigania silver tayari official. Kwa hiyo tunakwenda sasa hivi sio Afrika, tunapigana duniani.
Kokote.
Kokote pale kwa WBC, kwa ule mkanda ambao tulionao sasa.
Kwa sababu na haraka nataka uniambie kwa haraka. Hivi mtu akisema HB Boxing Sadik, bondi yao ni Fadhili Majiha tu?
Wapo wengine ambao sio official kwa sababu mikataba hatujaingia, lakini tunajaribu kujifundisha kwa Fadhili. Kuna vitu ambavyo tuna mabondia kama wawili hivi ambao tumeongezea. Kuna kijana mdogo sana sana kabisa ambaye ni under 18, ambaye huyo atakuja kuwa ni zaidi ya mabondia yote waliowahi kusemekana nchi hii.
Nchi hii.
Kwa hiyo hii bado imejificha na yeye yuko kwenye management.
Zaidi ya Fadhili Majiha wanakuja.
Kwa tuna vitu vingi ambavyo hatujaviweka wazi. Nadhani mapambano atakayokuja atakayochezeka nchini mtaanza kumuona huyo kijana. Ila ana pambano moja la utangulizi lilikuwa ni nzuri sana. Iko siku tutamfichua, kwa sababu na sisi tuna platform yetu ya taarifa, basi tutaiweka kwenye taarifa.
Mchezo wa ngumi ukiutizama kwa mpaka hapa tulipo sasa, tupo sehemu gani? Tuko sehemu nzuri kama nchi ama unaamini bado inabidi tupushi zaidi angalau tusogee?
Tunatakiwa tupushi, kwa sababu mafanikio hauwezi ukaya maintain kama hukuyaongezea pale yalipo. Pesa yote inayoingia kama huizalishi itaisha. Kwa hiyo hapa tulipo ni pazuri kulinganisha na tulipotoka, lakini sio pazuri kwa kulinganisha tunapotakiwa tuwe. Sasa ukichanganya na hii changamoto inayokuja sasa, inawezekana tukastuck. Tukastuck kwa sababu mimi nitaongea kama promoter. Nitaongea kama promoter, lakini naonea huruma sana. Sio promoters, boxers. Boxers.
Ndio utakaoumia zaidi.
Watakosa platform. Unajua hata wale wenzetu wa kule nje wanachofanyaga. Nakumbuka, nitakumbusha ile fight tu alikuwa anapigana nani Majiha Mbeya. Kuna yule kocha kule kutoka Filipino. Wakati tunaenda kumuomba ile fight ile no sio ya Mbeya, ile ya Mwanza, sema ataonekana Azam TV, mtu kwa Philippines. So Azam TV ni brand. Kwa hiyo masharti yake ya kwanza alitaka fight ile ionekane Azam TV. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna shida ambayo tutaipata hapo. Na hata akipigana Majiha ambia please Baraka nitumie linki, antumia linki, anaangalia kwenye Azam Max anayo Filipino. Unaona, kwa hiyo Azam Max ni kiungo. Yaani tunaweza kusema itakuwa ni chukuchuku kula mchicha bila kula nyama bila kitunguu, ni supu itakuwa, haitokuwa nyama kama ya mboga kutokuwepo Azam. Kwa hiyo Azam kwenye ngumi ni kiungo, kiungo hasa. Yaani sitaki kuzikosea heshima media zingine, lakini kwa hatua ya Azam kuwepo kwenye fight na kujitoa na kuingia ni kiungo. Kwa kweli tutakuwa tumekosa pakubwa sana. Ni masikitiko makubwa sana.
Ukipata nafasi ya kuzungumza na management ya Azam Media kwenye hili, wao wanataka kuna maneno wanazungumza kama wanataka kuji.
Nitawapigia magoti. Sijui wamekoseana nini huko, lakini nitawapigia magoti. Wala sitaki kujua ni kipi kilichotokea. Yaani wakinipa nafasi tu leo hii nitawapigia magoti ili swala lisiwepo. Hilo swala la wao kujiondoa kwenye ngumi, kwenye udhamini au kwenye lisiwepo. Yaani sikutaka kufikiria mara mbili kwamba nitafanyaje. Nikipata wasaa wa kuweza kusikilizwa na kukubalika, nitaambia hapana, tutapiga magoti. Si ni kitu ambacho sitamani nikione kinatokea.
Tunaona kwenye wadau wenzenu wa ngumi kwenye magrupu na maneno mengine, wapo ambao wanaona kama ni sawa, yani kwamba Azam kwani alikuwepo kwenye ngumi, ngumi zimeanza miaka hiyo.
Kama unadhani Tako halina umuhimu, kalia kichwa. Ukiona makalio hayana umuhimu, kalia kichwa. Sasa twende huko tunakoelekea, twende ukalia kichwa. Si unaona makalio hayana umuhimu? Jaribu ukalia kichwa.
Bwana Brother Baraka, mimi nafikiri tumemaliza, na mabondia wengi wamekuwa wanalalamika mapambano yao na wasiwasi kutokufanyika.
Yes. Okay. Yes.
Tulizungumza na Mwakinyo pia juzi akasema sasa hivi sijui nini kinaendelea. Tumezungumza juzi na watu kutoka kwa Saada nao wanasema hawajui nini kitatokea. Kwangu naona kweli athari kubwa sana. Lakini kwa hili nategemea nyinyi waandamiza mtaacha lipite hivi, mtapigania ngumi.
Tukipata nafasi sisi tutaenda kuwashawishi lisitokee ili wanaotaka litokee.
Tuseme inshallah.
Inshallah.
Amen.
Amin.
Shukrani.